To my channel. And also press this bell icon.
Dakika 90 zimemalizika kutoka CCM Kirumba mkoani Mwanza. Young Africans magoli 3, Pamba Jiji hawajapata kitu. Bana, nipo na mchambuzi mdau wa soka Bale atuambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini miongoni mwa matukio ambayo pia yametokea ni Mudathir Yahya kuweka kambani magoli mawili, lakini Allan Okello good performance leo. Bana, upo vizuri mzee?
Bwana, nipo vizuri, sio kwa upande wako ndugu yangu.
Bana, shwari. Tuanzie hapa. Pamba Jiji leo hii wametepeta mbele ya Young Africans. Wengi wanajiuliza kwamba Pamba Jiji alivyocheza na Young Africans na Simba imekuwa tofauti na alivyocheza na Young Africans. Swali langu ya kwanza ni je, imekuwa tofauti? Lakini pia dakika 90 zilikuwa ni dakika 90 za namna gani?
Kwanza leo niwapongeze Young Africans kwa kuja na mbinu tofauti. Unajua kila mchezo wa ligi kuu unakuwa na mbinu tofauti. Mchezo kati ya Simba Sports Club na Pamba Jiji na mchezo kati ya Young Africans na Pamba Jiji huwa ni michezo ambayo inakuwa inatofautiana kimbinu. Ukiangalia Young Africans kwa siku ya leo wamewini upande mmoja kwamba wamewawini sana Pamba Jiji kwa namna ya mfumo wao walioingia nao Young Africans. Kwa sababu ukitaka kuangalia magoli yote mawili ambayo yamefungwa na Mudathir Yahya na yamefungwa huku mabeki wakiwa hapo katika eneo lao halisia, kwamba Pamba Jiji walivyoingia walitaka kubishana na Young Africans na kitu ambacho kiliwakosti kwa sababu Yanga anajua kucheza na nafasi. Kwa hiyo Pamba Jiji walijikuta wanaenda wanatoka sana nje ya box, nje ya sehemu zao za halisia, wanaenda sana juu na wanawaacha Young Africans wakiwa wanatawala mchezo ule pale. Lakini ukizungumzia mchezo wa Pamba Jiji na Simba Sports Club, huo mchezo uliamuliwa na matokeo mawili. Tunafahamu kwamba Simba wana safu butu ya ushambuliaji kule mbele, lakini pia Pamba Jiji walitumia nafasi moja tu ambayo iliwagharimu Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezo kati ya Yanga na Pamba Jiji ukilinganisha na mchezo kati ya Simba na Pamba Jiji ni michezo miwili tofauti ambayo kimbinu ndio imeamuliwa kimbinu.
Sawa, hapo hapo wengi wanasema kwamba Pamba Jiji alivyocheza na Simba aliingia kwa kukamia kweli kweli, alicheza ile football haswa kweli kweli, tofauti na leo. Swali ni kwamba ni kweli uwanjani dakika 90 ile morali ya timu, upambanaji wa timu Pamba Jiji imekuwa ni tofauti leo alivyocheza na Yanga pamoja na Simba?
Of course, yeah, utofauti ulikuwepo kwa sababu mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Simba kulikuwa na ile baada ya kupata ile sare wakaingia na confidence kubwa kwamba okay, tumepata ushindi kwa Simba Sports Club, vipi kwa Young Africans. Kwa hiyo wakaingia na ile overconfidence ambayo kimsingi imeweza kuadhibu kwa sababu ameingia kwa kupishana ikaenda kuadhibu. Kwa hiyo performance ya leo ya Pamba Jiji pamoja na Young Africans ilikuwa ni tofauti na performance ya Young Africans pamoja na Pamba Jiji. Kwa hiyo kimsingi performance ya wachezaji imeamuliwa na imeweza kuamua ile mechi. Kwa hiyo utofauti mkubwa ulikuwepo.
Sawa, kuna yale maneno yanaendelea kwamba Pamba Jiji ni familia ama ni tawi la Young Africans. Tunaweza tukaamini hayo maneno? Kwako binafsi ulivyotazama mechi nyingi za Pamba Jiji pamoja na Young Africans, uhalisia upo?
Kwangu binafsi of course naweza nikasema hicho kitu hiyo ni mentality ya mtu. Kwa hiyo kama ni mentality ya mtu, of course hicho kitu unaweza kusema ni sahihi kwa sababu mchezo wa michezo mingi ya Pamba Jiji huwa wanacheza vizuri sana wakiwepo nyumbani. Kwa sababu angalia michezo ni timu ambayo haijapoteza mchezo wowote wakiwepo katika ardhi ya nyumbani kwao. Lakini mchezo wao kupoteza kwa sababu gani? Ya ile mentality kwamba of course hawa ni familia na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo pia imeenda kuamua mechi.
Kwamba kuna ule ujamaa, ukaribu unaweza pia ukahusishwa na haya matokeo leo.
Wewe ndugu yangu, kwa hiyo lazima kuna namna fulani nitakusaidia kuendea kitu chako fulani.
Kwamba wameirahisisha mechi ya leo kwa Young Africans.
Tunaweza tukasema hivyo. Yeah.
Sawa, Mudathir haya basi, good performance leo. Pengine neno lako ni lipi ulivyomtazama kwenye mchezo wa leo?
Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji ambaye ukimwangalia mechi tatu mfululizo zilizopita ni mchezaji ambaye alikuwa anakuonyesha kitu fulani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hakati tamaa, naweza nikasema, kwa sababu anaweza kukosa nafasi ya kwanza. Kuna mchezaji akosa nafasi ya kwanza anakuwa anajutia, lakini yeye hakuweza kukosa ile nafasi. Kwa hiyo tunasema kwamba Mudathir Yahya Abbas yeye amejua kucheza nafasi, ametengeneza nafasi na mwisho wa siku amepata kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo Mudathiri amekuwa na mwendelezo wa performance nzuri na amekuwa na mwendelezo wa performance nzuri na mwisho wa siku ametuofa vitu vizuri sana, vitu vingi sana.
Allan Okello Starboy ni kama mdogo mdogo anaanza kuingia kwenye mfumo wa Young Africans na mfumo wa Pedro. Leo assist mbili.
Allan Okello Kwangu naweza nikasema ni mchezaji mzuri, lakini kuna vitu ambavyo alikuja navyo ambavyo vilikuwa vinamuondolea usikivu. Allan Okello alivyotoka kule kwao alikuwa ni top scorer na alikuwa anaongoza kwa assist. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye ni tishio. Kwa alivyokuja Young Africans alikuwa ni mchezaji ambaye ametoka na matokeo yake ambayo amekuja nayo kwa anataka kuja kuonyesha ligi kuu ya Tanzania bara na hiyo ni ngumu sana kuweza kuprove moja kwa moja. Kwa hiyo kuna zile ups and downs za kwanza zipitia, lakini kiuchezaji unamwona ni mchezaji ambaye anakupa kitu fulani uwanjani, japokuwa hakupi ile asilimia nyingi. Kwa sababu gani? Ile mentality yake ambayo ameshajijengea kwamba mimi nataka ni score, nataka ni score, kwa sababu kuna wakati Pedro alikuwa anamuingiza kama force number 9 na mchezaji kama yeye force number 9 of course anaweza kusema anaitumia, lakini kwa nafasi fulani alikuwa anakosa kuzitumia, lakini yeye ni mzuri zaidi kwenye kupika nafasi kama alivyofanya leo kwa Mudathir Yahya Abbas, na sababu ametoa assist 3 leo za goli. Yeah.
Sawa, kwa haraka haraka neno lako ni lipi kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya TRA? Pengine unautazamia kuwa ni mchezo wa aina gani?
Of course utakuwa ni mchezo mgumu na utakuwa ni mchezo ambao Simba hana namna zaidi ya kushinda, kwa sababu ukiangalia zile head to head za Tabora za TRA na Simba Sports Club, kwa namna inakupa picha kamili. Uchezaji wao wa uwanjani, mechi iliyopita tuliona hapa ilivyocheza pale Meja Isamuhyo, kwa namna walicheza. Kwa hiyo mechi kati ya Simba Sports Club na TRA itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu TRA wana watu, wamesajili watu kule, kuna Chobwedo hapa, kuna huku nyuma kuna backline imetulia zaidi. Kwa hiyo kuna Karaboue Chamou, kuna Valentino Ouma, wachezaji ambao wanajua kupambania timu. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu sana, japokuwa Simba kwa namna yote itabidi ashinde kulingana na pressure ya matokeo ya leo ambayo yamepatikana kwa wapinzani wake wa jadi. Na Simba kesho akishinda, kunakuwa kuna gepu la pointi 3 ambazo kimsingi Simba kama wanahitaji ubingwa inabidi wazifukie zile gaps.
Kwa haraka haraka ni kama Simba kesho anapaswa kuwa makini na Ramadhani Chobwedo kwenye mchezo.
Of course ni mchezaji tishio, wote tumemwona, japokuwa kwa sasa hivi anatajwa, mpaka sasa hivi anatajwa kwenda kwenye timu fulani fulani hapa, tetesi zimeenea. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa kitu kilicho bora kwa kinjenje unaweza kumfananisha na Mbeumo. Ya, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa energy, anakupa yani anakupa kila kitu ambacho unakihitaji. Nadhani ni mchezaji wa kuchungwa sana kwa siku ya kesho.
Yanga anashinda, Simba anashinda, mbio za ligi kuu ni kama zimekuwa za moto hivi.
Ligi kuu imekuwa tamu baba. Ya, ligi kuu imekuwa ni tamu, ni tamu, ni tamu. Upinzani unaonekana, kuna mambo mengi yanakuja kuonekana kwenye ligi kuu, japokuwa wanasema labda marefa sijui namna gani, lakini mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri sana, na ligi kuu ya sasa hivi imekuwa ligi kuu imekuwa ni bora zaidi kwa sababu kila mtu anatumia nafasi, kila mtu anataka kuonyesha kitu fulani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni nzuri sana kuweza kuitazama ligi kuu Tanzania bara.
Sawa, kwa haraka haraka ulishuhudia ama ulitarajia hiki ambacho kitatokea leo kitatokea kwa Pamba dhidi ya Young Africans, kwamba ulitarajia kuwa na mechi ngumu ama ulizania kwamba ni mechi rahisi?
Of course wengi sana tulijua ni mechi ngumu kwa sababu upinzani aliokuwa nao Pamba Jiji, lakini kama leo walivyoingia Pamba Jiji wamepokelewa namna walivyokuja. Wamepokelewa kwa kuhitaji kupishana na Yanga, na kweli wamepishana nao, tukaona wamepokea chuma 3. Kwa hiyo hatukutarajia hicho, lakini kimetokea kilichotokea.
Shukrani sana.
Pamoja sana.